Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Ni mbuga chache za wanyamapori hapa nchini ambazo zimebahatika kuwa na maingilio ya mapitio ya wanyamapori ambayo yanaitwa ushoroba kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Pori la wanyamapori Liparamba lililopo wilayani Nyasa mkoani Ruvuma ni miongoni mwa mapori yaliyopitiwa na ushoroba wa wanyama. Afisa utalii wa pori hilo Maajabu Mbogo amesema pori hilo ambalo lilianzishwa mwaka 2000 limebahatika kuwa na wanyamapori wakubwa na wadogo wakiwemo tembo, simba, chui, viboko, mamba, tandala, pofu, palahala, kuro, nyati, pundamilia, fisi, chui, mbweha na ndege kama vile kanga, koribu stad, yani mbawala na fundi chuma. Neno Liparamba ni kabila la Kimatengo ambao ni wenyeji wanaoishi wilaya ya Mbinga, maana Liparamba ni mbuzi mawe. Pori hili lina makundi makubwa ya tembo ambao ni wakimbizi kwa sababu huwa wanatoka Msumbiji na kuhama Liparamba, alisema Mbogo. Amesema makundi makubwa ya tembo kutoka Msumbiji wanaanza kuingia kwa wingi katika pori la Liparamba kuanzia mwezi Machi kila mwaka, na kufikia mwezi Julai tembo wanaanza kurudi nchini Msumbiji, na kwamba inapofika kati ya Septemba na Oktoba wanabaki tembo wachache sana ndani ya hifadhi hiyo. Inapotokea kule nchini Msumbiji majangili wamewashambulia tembo au kuwasumbua, tembo hao wanapoingia katika hifadhi ya Liparamba hawatoki, wanaweza kaa ndani ya pori la Liparamba kati ya miaka 2 hadi 3 bila kutoka na kurudi Msumbiji, kwa sababu Liparamba ni sehemu salama ya kuishi tembo. Amesema katika pori la Liparamba pia amewahi kuonekana simba mweupe, na kwamba jambo hilo sio kitu cha ajabu sana, kwa kuwa viumbe hai wakiwemo wanyama na mimea ikipata kasoro kwenye ngozi au majani inaweza kuwa na rangi nyeupe. Anavitaja vivutio vingine vilivyopo katika pori hilo ni uwepo wa aina mbalimbali za nyoka kama vile jamii ya mamba na kobra, na kwamba pori hilo lina maporomoko ya maji yanakatuta katika mto Ruvuma ambayo ni kivutio cha asili cha utalii. Kwa mujibu wa afisa utalii huyo, pori hilo lina vivutio vinavyofaa kufanya utalii wa kupanda kwenye mawe, kwa sababu ndani ya hifadhi hiyo kuna mawe makubwa yanayofaa kuwa utalii wa aina hiyo. Amesema ndani ya pori hilo kuna miti ya ajabu ikiwemo mti wa mtetereka ambao ukikauka unabadilika na kuwa jiwe, na kwamba miti ya aina hiyo ipo kwa wingi katika eneo la Nakatuta kando kando mwa mto Ruvuma, hivyo kuvutia watalii wengi wanaopenda kufanya utalii wa miti na mimea. Katika eneo la Mkuyu ndani ya pori la Liparamba pia kuna kivutio kinachowashangaza wengi ambacho maji yanayotiririka kwenye mto Mkuyu yametengeneza mfano wa ramani ya Afrika juu ya mwamba. Ukichukua ramani ya Afrika na kuangalia ramani iliyotengenezwa na maji, hakuna tofauti, ni ramani kabisa ya Afrika. Haya ni moja ya maajabu katika pori la Liparamba. Kwa upande wake, mhifadhi msaidizi wa pori hilo Paul Protas anakitaja kivutio kingine kilichopo katika pori hilo ni uwepo wa ndege aina ya kiribastard, yaani mbawala, ambaye hapa nchini anatumika kama alama ya taifa kama ilivyo kwa mnyama twiga. Huyu ni ndege wa kitaifa, anachinjwa kwa kibali kinachoombwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utafiti umebaini kuwa Liparamba ni eneo kipekee ukanda wa juu wa misitu ya miombo lenye msitu mnene wa asili na wenye mandhari ya kuvutia.
Kwa majina naitwa Maajabu Juma Mbogo, Mimi ni afisa utalii katika pori la akiba Liparamba. Karibuni katika pori la akiba Liparamba. Pori hili linapatikana katika wilaya ya Nyasa, mkoani Ruvuma, hapa nchini Tanzania. Neno Liparamba maana yake ni mbuzi mawe. Neno hili la Liparamba ni neno lililotolewa kutoka kwenye lugha ya Kimatengo. Liparama kwa Kimatengo maana yake ni mbuzi mawe ama klipspringer. Kuna wanyama jamii ya swala wadogo wadogo wanaitwa klipspringer Kiingereza. Kwa Kimatengo ndio Liparama. Kwa hiyo hifadhi ya Liparamba ni eneo ambalo hawa mbuzi mawe walikuwa wengi sana. Kwa hiyo hatimaye eneo hilo likaitwa Liparamba na hifadhi ikaitwa Liparamba. Katika hifadhi ya Liparamba kuna wanyama wengi wanaopatikana katika ukanda wa kitropiko. Kuna wanyama wakubwa kama tembo, pofu, parahara, tunao kuro, tunao tandala, tunao kiboko, mamba, simba, chui, fisi, tunao nyati, tunao pia jamii ya nyoka kama vile chatu, green mamba, black mamba, jamii ya cobra, tunao jamii ya vifutu na moma. Tunao pia ndege wa aina tofauti kama vile kori bustard, tunao African green pigeon, tunao ring-necked dove, tunao hamerkop, African hoop, tunao purple crested turaco, tunao jamii ya kanga tunayo. Na tunao wanyama watambao, hii jamii ya nyoka, mamba. Tuna katika pori la akiba Liparamba pia kuna tunaita tembo wahamiaji ama tunaita tembo wakimbizi katika pori la akiba Liparamba. Na tembo hawa wanakimbia kutoka Msumbiji. Wakiwa disturbed kule basi wanakuja Liparamba. Liparamba huwa ni sehemu yao salama ya kuishi. Tembo wa Liparamba huwa ni wahamiaji, kwa maana kuna kipindi kila mwaka wanaingia na kutoka. Lakini wakiwa disturbed upande wa Msumbiji, wanavyoingia kwetu wanakuja kama wakimbizi. Wanakaa kwa muda mpaka watakapoassume kwamba walikotoka ni salama, ndio wanatoka. Kwa hiyo Liparamba ni sehemu salama, tuseme ni sehemu ya wakimbizi, wanyama wakimbizi, yani refuge. Pori la akiba Liparamba lina kilomita za mraba 571, na katika kuhifadhi tunashirikiana na wananchi pia, kwa sababu kama hifadhi kuna watu ambao wananchi vibarua ambao wanakuwa tunafanya nao kazi kwa pamoja. Kwa hiyo shughuli za uhifadhi tu kwa ujumla zinachanganya watu wote. Sisi wahifadhi, lakini pia wananchi tunaenda nao kwa ujumla. Uwepo wa pori la akiba Liparamba katika eneo hili ni faida kubwa pia kwa wananchi, kwa sababu wananchi pia wamepata ajira kutokana na uwepo wa pori hili. Kwa mfano sisi tunafanya kazi na vibarua. Lakini pia wananchi wamepata sehemu ya kuuzia bidhaa zao za kilimo. Of course hizo bidhaa wanaweza kuuza kwa watalii, lakini pia kwa sisi pia sisi ni sehemu ya soko, kwa sababu hata sisi tunanunua huko mahindi, maharage. Lakini pia kwa ukiongelea kwa pori, uwepo wa pori pase, maana yake ni kwamba kwenye jamii inaweza kufaidika na vitu kama mvua. Yeah. Pori la akiba Liparamba limekuwa ni pia source ya kusafisha hewa ya ukaa hewani. Kwa hiyo wakazi wa jamii hii wanapata hewa safi na mvua za kutosha kutokana na uwepo wa pori la akiba Liparamba. Lakini pia pori la akiba Liparamba ni chanzo cha maji, ni catchment. Na kuna mito mingi sana inatiririka kutoka kwenye pori la akiba Liparamba kwenda huko kwenye jamii, ambako ile jamii inatumia mito hiyo kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya usafirishaji, kwa ajili ya uvuvi. Lakini pia kama mto Ruvuma unatumika kwa ajili ya kutengeneza umeme. Kwa hiyo wananchi wanafaidika kwa namna hiyo. Na kama nilivyosema, hili pori lipo pia linasafisha, uwepo wa pori inasafisha hewa ya ukaa, na kwa maana hiyo ina regulate microclimate. Ina maana wakazi wa eneo hili wanapata hewa safi. Vivutio vinavyopatikana katika pori la akiba Liparamba, ukiacha na wanyamapori, pia kuna mito mikubwa kama mto Ruvuma, Lumeme, Lunyere ambayo ni Ni mito ambayo ni permanent na ina maji mengi yanayotiririsha mwaka mzima. Lakini pia kuna maporomoko ya maji ambayo ndio maporomoko makubwa yanayopatikana katika mto wa Ruvuma kuanzia kwenye chanzo chake mpaka mwisho. Kwa hiyo hapa Liparamba tunao anaitwa Nakatuta Waterfalls, ndio maporomoko makubwa yanayopatikana katika mto Ruvuma. Katika pori la akiba Liparamba pia kuna miti ambayo inabadilika kuwa mawe. Pori pia lina maua mazuri ambayo yanaonekana kipindi cha kiangazi na kipindi pia cha masika. Tunao mto ambao unatiririka katika pori la akiba Liparamba na unatengeneza ramani ya Afrika, ambao mto huo unatiririsha maji yake kuelekea mto Ruvuma. Shughuli ambazo zinaweza kupatikana katika pori la akiba Liparamba ama shughuli za utalii, tourism activities, shughuli za kitalii ambazo zinaweza kufanyika katika pori la akiba Liparamba ni pamoja na game drive, kuna walking safari, kuna hiking, unaweza kufanya adventure jumping, tunaweza kufanya rock climbing, tunaweza kufanya utalii wa maua pia, lakini pia utalii wa uwindaji. Mwitikio wa watalii kuja kutembelea pori la akiba Liparamba ni mkubwa, na pori linaendelea kuhamasisha na kuuza vivutio vya utalii kupitia media mbalimbali na kupitia pia matamasha mbalimbali ambayo yanafanyika ndani ya mkoa na nje ya mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo tunawakaribisha watalii wote wa ndani na wa nje, mtembelee pori la akiba Liparamba kuja kujionea vivutio na mandhari iliyo tulivu kabisa. Karibuni sana.
Safari ndiyo kwanza inaanza kunoga, kama kisu ndiyo kinakaribia kugusa mfupa, wakati mjukuu wa Matumbure Temba akijiandaa kuachana na wilaya hii ya Nyasa na kuondoka bila kibali cha babu na bibi, alikutana na zuio kubwa la mawingu mazito na mvua kubwa hapa kijiji cha Ludo, hali iliyosababisha kurudi tena Nyasa kwenda kupiga goti kwenye mizimu ya babu na bibi ili kesho yake kupambazuke salama.
Katika maji yanayovukwa ni haya. Unazungumziaje hali ya mafuriko ambayo yametokea kwenye daraja hili?
Kwa kweli bwana, hii ni changamoto. Tatizo sio la leo tu, ni tatizo la muda mrefu. Na baada ya sijua sasa serikali itatusaidia vipi, sijui sasa. Kwa sababu hali sio ya leo. Ni muda mrefu, lakini utakuta wanakuja siku moja wanafanya fanya wanaondoka, lakini changamoto zaidi hapa ni kubwa sana.
Hapa panaitwaje?
Hapa anaitwa mto wa Rwika, yani wilaya Nyasa, kijiji cha Ngindo, kata Lipingo. Hapa wanasema Rwika, yani hapa wanasema Kijarubani, yani Rwika.
Na unahisi ni nini kimesababisha hii hali? Kwa sababu mvua haijanyesha maeneo haya yanavyoonekana, imenyesha milimani huko na sehemu nyingine, lakini athari imetokea hapa. Nini sababu ya haya maji yasipite njia zake yakapita juu ya barabara na daraja?
Samahani kidogo, labda nishushe mzigo, naona kwamba mzigo kidogo unanielemea kidogo.
Shuka.
Tunaweza tukahojiana. Tatizo ni hapa ni dogo sana, kwa sababu hapa palikuwa na vyanzo vya maji kama ilivyotokea juu. Huku sio tatizo. Sasa matete aliyokuwa amekata kule, hayo ndio yanasababisha matatizo makubwa sana mpaka kuja huko mtafuko mkubwa sana wa maji. Tatizo zaidi hasa huku wamefyeka msitu, ndio unasababisha kwamba kule sasa maji hayana nini? Hayana sehemu ya labda kusema kwamba labda kuzuia kidogo. Na huaga walikuwa na tatizo moja kule, walikuwa wameweka nguzo, ile nguzo wameibomoa. Walipoibomoa kule ndio inasababisha mpaka ifanya nini? Maji mengi sana yapite. Tatizo ni yani tuseme mpunga, yani wamejaruba.
Watu wamelima hapa.
Hapo analima miaka yote sasa. Hayajaanzia hapa mambo haya, yameanzia juu. Kwa hiyo wameanza kukata matete kule, kwa sababu nguzo kubwa sisi tulikuwa tunafuata zaidi ya matete. Haya matete ndio yanasababisha. Walipotoa matete haya magugu haya, basi ndio yanasababisha kwamba nyoko.
Sasa imeona watu wanavuka, angalia na watoto wadogo kama vile, huoni kwamba ni hatari labda? Yani inaonekana watu wamezoea hapa.
Yaani sio kuzoea. Hata ukasema vipi, hapa hamna cha kuzoea. Utake usitake utapita, utalala huku wakati umetokea mbali utafanyaje? Hali halisi ndo kama hivi. Pale mtoto mdogo ataondoka pale, lakini lazima akija hapa lazima mbebe. Ndio hali kama hii hapa. Sasa je, unakaa hapo unatoka mvua inatoka tena kali kule unafika hapa na ukuta watu hapo katikati pale, utafanyaje? So ndio hasara sasa serikali. Na pia hata familia mna hasara zaidi.
Sasa unahisi nini kifanyike labda, kwa sababu Kunyasa kuna vitu vingi, kuna vivutio vingi vya utalii, wageni wanatakiwa waje kuja kuona vivutio vya Nyasa, lakini kwa hali kama hii inakuwa hatari kidogo. Nini kifanyike?
Wakana wanakijiji wajue kwamba chanzo zaidi ni nini cha kufanya kwamba mpaka maji haya yashuke yalete athari zaidi hivi, kwa sababu huku ndio kwenye tatizo zaidi. Sasa ndio yani huku juu kutakotokea mvua, kwa sababu huku kuna mito midogo midogo, hiyo mito inaunganika kwa pamoja.
Huku wapi? Yani unaposema huku wapi?
Kwa hiyo inavyokuja kuunganika pamoja, basi ndio inasababisha mmomonyoko mkubwa sana wa matatizo zaidi ya maji. Kwa hiyo tatizo zaidi kwa serikali sasa ijaribu kuangalia jinsi gani ya kuzuia haya maji na barabara iwe safi. Hiyo tunaomba tu serikali kwamba itusaidie kwa mtindo kama huu, maana ipo siku ya siku watu hapo kwa mguu, mvua imenyesha, watajua kwamba mna maji, afu inatoka kasi huko anaua watu. Na hapa wengi mara nyingi sana huko na hasara sana. Hasara ipo sana. Kwa sababu hapo utakuta mara nyingi sana mifugo mingi inaumia, mazao kubondeni kunaumia. Kwa hiyo hapa hasa kwa sababu ya mazao unaweza ukalima hata muda wote unaweza kulima, lakini hasa zaidi roho yetu ndio hiyo hapa zaidi ina matatizo sana.
Ya binadamu. Okay. Sisi okay.
Kwa hiyo tujaribu sana kuangalia serikali, tulie sana serikali. Na labda sehemu kubwa sana inayoleta changamoto ni hapa. Hapo mmekuta maji yamepungua, yalikuwa maji mengi sana.
Kwa hapa imepungua.
Yamepungua sana. Yamepungua kwa kweli. Yaani maji kama kupungua hapa yamepungua. Yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo hapa yote hapo tumekaa toka muda mrefu. Mbona kidogo maji yanapungua pungua tunaanza kupita. Sasa je, inatokea labda siku ya siku ndio inayokuta kwamba maji yanakukuta katikati, alafu upo na gari katikati, utafanyaje?
Ni kama sisi ambapo sasa tumekwama hapa.
Na
Kuvuka, hatuwezi kuvuka mpaka maji yaishe, na sijui anaisha lini.
sijui hivi gari zetu hizi zinazoshuka kama utafika nani, sijui kama utapita hapa. Sasa naona hapa wajana wamepita hapo kwa ubishi yani. Tena kwa ubishi zaidi.
Walikuwa na gari gani Wajeda?
Walikuwa na cruiser.
Okay.
Walikuwa na cruiser. Lakini sasa kwa shida zaidi, kwa kweli changamoto hapa ipo sana. Sio kidogo. Changamoto ipo miaka yote. Unaona nakwambia tu hapo ya daraja za maji zinatoka toka sana. Muda wote zinatoka. Na inaona kabisa hapo huu mwezi huu, mwezi wa nne huu unavyofika hapa ndo pana changamoto kubwa. Yaani hapa ndo pana changamoto miaka yote pana changamoto. Alafu tena babo mbele pale tena. Pale mbele utakuta tena na maji yamejaa tena pale mbele.
Kuna sehemu nyingine mbele.
Bado tena mbele pale.
Bwana, naona umekasirika sana ndugu yangu. Hii hali unaizungumziaje hapa? Manake
Hapa maana hapa kawaida tu, maana miaka yote kifuku ndio inakuwa hivyo.
Kwa ni kawaida tu.
Hapa maana kawaida ile serikali ibidi maana ifanye maana muundombinu wa kutengeneza hapa
Kwa na nyie mmezoea.
Kuzoea baba.
sasa.
Kuzoea hamna. Kuzoea hamna hapa baba.
Hamna kuzoea.
Ni kweli hapo ni shuruba ili maana Tanzania maana serikali ibidi maana miundombinu maana iongeze.
Lakini serikali pamoja na nyie wananchi mshaye kulalamika labda kwa viongozi wenu wa halmashauri, viongozi wenu wa wilaya.
Tumelalamika sana na viongozi wanapita kila siku, wanapita maeneo kama haya.
Kwa imekuwa tatizo sugu.
Imekuwa tatizo sugu.
Na sasa tuko hapa tuzungumza kwamba huku tulipotoka Nyasa, kwenye wilaya Nyasa kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza kushawishi watalii wakaja. Kuna mambo ya kihistoria huku. Sasa kwa hali kama hiyo unazungumziaje? Tunaweza kweli kufikisha yale malengo ya kutangaza Nyasa katika vivutio vya utalii?
Malengo no, naomba maana mfanye maana kwa makini ili maana mtusaidie ili wananchi tuokoe. Zaidi ya hapo sina mengi sana.
Kwa hiyo umekubali tu matokeo.
Sijakubali matokeo, ili bidi tupambane na hali maana mtusaidie nguvu.
Mfano sasa hivi ukikutana na mkuu wa wilaya yako ama mkuu wa mkoa Brigadier General Balozi Ibuge, utamwambia nini na kamati yake labda ya miundombinu, utamwambia nini kuhusu kuboresha eneo hili ili tatizo hili lisiwe sugu na siwe endelevu
Hapa maana hapo ibidi maana aongeze maana kifusi kiende juu. Maana kifusi kibidi maana kilingane nani na daraja.
na daraja?
Sasa hapa sio kifusi. Nikwambia kweli, hapa sio kifusi. Hapa tatizo kubwa hapa, hizi hapa drift. Yaani zipo chini. Kwa hiyo maji yanapanda juu. Unaelewa? Hii drift zipo chini. Kwa sababu ingekuwa kwamba hapa drift zipo kama ilivyokuwa daraja ile pale, hayo yote yangetokea na kifusi kingekuwa imepanda juu, kwa sababu maji yatakuwa yanapita kwa wakati. Lakini sasa hapa sasa kupita kwa maji kwa wakati haiwezi kupita. Kwa hiyo maji ya sasa nalazimisha sasa yapite sehemu nyingine, kwa sababu hapa maji tayari yameshaziba. Sehemu ni ndogo kupitisha maji.
Na kuziba Ruika imeziba kule juu. Imeziba juu huku, ai maji yanapasua hivi. Ukienda ng'ambo huko hamna maji. Maji maana imepasua kule inaelekea hapa katikati.
Lakini kuwe si wananchi wenyewe wanalima, si nyinyi wenyewe mnalima?
Wananchi kile wanalima kila miaka wanalima kule.
Kwa nini sasa msianze kuambiana wenyewe mpaka ile lawama tunaipeleka kwa viongozi wa mkoa na kamati zake?
Inategemeana mawazo ya binadamu. Kujiongeza sisi wenyewe binadamu.
Sasa hawa wanaowavusha watu, wanawavusha kwa hela ama wanawavusha tu kwa kuwasaidia?
Msaidi tunao maana kwa masuala ya kusaidiana.
Yaani shida kubwa ya hapa Maji yanasumbua sana. Saizi miaka karibu 10 nzima yanasumbua maeneo haya. Kitu kikubwa ambacho wanafeli serikali ni kuja kufanya kazi pasipo kuwahusisha wenyeji kwamba hii barabara sehemu gani inasumbua, sehemu gani haisumbui. Kwa hiyo wao wakija ni kuja tu kuweka karaveti hapo. Wanavyoweka karaveti hawajui sehemu gani inasumbua maji. Lazima muulize mwenyeji ndipo upate kazi ifanyike vizuri. Lakini unavyokuja tu serikali inakuja tu weka hapo karaveti, tayari umebugi, hujui maji yanapita sehemu gani. Kwa hiyo lazima waliangalie. Yani kitu kikubwa lazima mpate mwenyeji wa kuelekeza sehemu inayosumbua ni
Lakini inasemekana kwamba nyie mnafanya kilimo cha mipunga kule kule juu, kwa hiyo kinafanya maji yanachepuka sehemu ambayo si.
kilimo cha mpunga. Kilimo cha mpunga sio sababisho, kwa sababu sababisho ni kubwa. Muda mwingine serikali inatakiwa angalie, inapofika mwezi wa 12 lazima wapite kusafisha hii mifereji iwe inapitisha maji kwa wakati.
Lakini kule tuna kilimo kinafanyika.
Ndiyo kilimo kipo, sio ndo kuharibu barabara.
Kilimo kinasababisha maji yasipite kwenye njia yake. Yaani watu wanalima kwenye njia ya maji, kwa ndio maana maji sasa yanaanza kusambaa kule. Kwa nini wananchi nyinyi wenyewe msijue kwamba hatutakiwi kulima hapa?
Hata changamoto miaka yote, hata kama hawajawahi kulima, maji yalikuwa yanapiga hivi.
Ila mimi ninachofahamu hata kama wasingekuwa wanalima, haya maji ni mengi.
Hiyo sio kusema kilimo tu.
Lazima tuangalie hata si wenyewe. Haya maji ni mengi.
Asanteni ndugu zangu, marafiki zangu, majirani zangu, oyo oyo oyo, asanteni oh, kwa kuja, asanteni kwa kuja.
Kilomita zaidi ya 265 kutoka Songea mpaka kwenye wilaya hii kubwa yenye sifa, vivutio vingi vya utalii na historia ya madini ya Tunduru. Lakini pia unaweza kufika na Mtumbo iwapo utatumia kilomita 195. Lakini hapa pia nikipita shoto ama njia kuu ambayo inaweza kwenda Ligunga kilomita takriban 45. Majala unaweza kutumia kilomita 30 mpaka kufika huko Majala, lakini na Ndembo unaweza kutumia kilomita 15. Halikadhalika ni njia pia kuelekea Masasi ambapo ukifika hapa unaweza kutumia kilomita zaidi ya 200, lakini unaweza kwenda Mtwara pia kwa kutumia kilomita zaidi ya 400. Halikadhalika ukifika hapa ni njia panda, pia ni njia ambayo inaweza kukuwezesha kwenda Mozambiki ama Msumbiji. Tunaendelea kukulisha mazuri ya mkoa wa Ruvuma, lakini katika wilaya zake tano zile, nikimaanisha hapa Tunduru pia ni moja kati ya wilaya kubwa ambazo zimebeba sifa kama nilivyosema. Mtazamaji wa ITV, tutakulisha mengi ambayo yako kwenye wilaya hii pendwa, wilaya ya Tunduru. Tutaingia ndani kwa kushirikiana na ndugu zetu wa TFS, lakini kadhalika na wale wadau wengine wa masuala ya utalii. Sande Temba na timu yangu nzima, Mansuri Abdalla Huseni, Shabani Ali Mwanga, tutatembea hatua kwa hatua. Sisi huwa hatushindwi. Awike asiwike, chetu ni chetu, tutakuonyesha mazuri ya Ruvuma. Asiwike ama kuche kusikuche, sisi bado tutabaki hapa kuonyesha mazuri ya mkoa huu. Kama nilivyosema, huku unakwenda Mozambiki, huku unakwenda Mtwara Masasi, huku unakwenda Songea. Alikadhalika hapa ndio tunasema ndio nembo ya eneo hili. Sasa mimi nataka nikulishe mazuri, usiondoke.
Asanteni kwa kuja.
Asanteni kwa kuja, ni maneno ya Wanatunduru baada ya kuona mapambazuko yatakayoleta watalii wengi sebuleni kwao, kujua thamani ya urithi wetu tuliokabidhiwa na babu zetu. Kabla sijawapeleka Masonya, ambapo kuna historia kubwa ya wapigania uhuru kusini mwa Afrika, ngoja nikupe chakula cha ubongo kidogo kuhusu mashujaa wa Tanzania walioweka historia ambayo haitakuja kuzimwa. Ukiondoa baba wa taifa aliyehudumu nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania toka tarehe 29 Oktoba 1964 mpaka alipoamua kung'atuka kwa hiari yake tarehe 5 Novemba 1985. Kiongozi hasiyesemwa wala kuimbwa sana na walio wengi, Simba wa Vita Rashidi Mfaume Kawawa ndiye waziri mkuu pekee aliyekaa madarakani kwa miaka 15 mfululizo toka mwaka 1962 mpaka 1977. Safari kuelekea eneo ambalo wapigania uhuru wa Frelimo waliokabidhiwa ilikamilika ndani ya mikono salama ya Mwalimu Wito Mboma aliyetuamsha usingizini na kujua mengi ya kuvutia Yanayostahili kutunzwa mioyoni mwetu.
Kwa jina naitwa Wito Mboma, ni mwalimu katika shule hii ya sekondari ya wasichana Masonya. Shule hii ilianzishwa mwaka 1993 ikiwa chini ya mfuko wa maendeleo ya elimu wa wilaya, yani Tunduru Education Trust Development Fund, ikiwa ni jumuisho la wasichana na wavulana. Imeenda mpaka mwaka 2003 ambapo ilikabidhiwa rasmi kwa serikali, ikawa chini ya serikali kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa bado ni mchanganyiko wa wavulana na wasichana. Imeenda mpaka 2014 wavulana wote waliisha, ikabakia tu kuwa na wasichana pekee. Hivyo mpaka sasa ni shule ya wasichana pekee kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Na adhima ya kuifanya shule hii kuwa ni shule ya wasichana pekee ni kuenzi umoja wa wanawake wa Msumbiji, ambao kwa mara ya kwanza mkutano wao wa kwanza na uanzishwaji wa chama chao cha Umoja wa Wanawake wa Msumbiji ulifanyika hapa hapa mnamo Machi 13 mwaka 1973. Hivyo basi nipende kuwakaribisha katika eneo hili kwa kuwa eneo hili ni la kihistoria. Shule hii ina historia kubwa hapa nchini. Naposema historia kubwa kwa maana ya kwamba eneo hili lilikabidhiwa rasmi kwa chama cha Frelimo, hawa ni wapigania huru wa Msumbiji. Mnamo mwaka 1966 walikabidhiwa rasmi eneo hili kama hifadhi ya kuweza kuhifadhi, ambapo vuguvugu zote za mikakati kuhakikisha kwamba wanakomboka chini ya Mreno zilikuwa zikifanyika katika kambi hii hapa. Wamekaa hapa mpaka mwaka 1975 mara tu baada ya kupata uhuru waliondoka rasmi. Hivyo basi tumeachiwa makumbusho ambayo yanapatikana katika eneo hili hapa. Moja kati ya hayo tunayo majengo 12 ambayo kwa sasa tunayatumia kama madarasa. Tunapo sehemu ambapo ilikuwa ikitumika kama zahanati, tunayo sehemu ambayo ilikuwa ni ukumbi wa semina, tunayo sehemu nyingine ambayo zilikuwa ni nyumba za viongozi wa Msumbiji, viongozi wa chama cha Frelimo wa Msumbiji, pamoja na nyumba ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa akifikia katika kambi hii hapa, ipo katika eneo hili hili. Pia tuna sehemu ambapo ni zilikuwepo ofisi za Umoja wa Wanawake wa Msumbiji, ambapo ndio eneo hilo hilo ulifanyika mkutano wao wa kwanza mwaka 1973. Hivyo niwakaribishe sana katika kuyaona maeneo hayo. Pia tuna eneo ambapo yaliweka ni maandaki, yalichimbwa maandaki kwa ajili ya kujificha. Tunajua katika eneo hili walikaa kama hifadhi, hivyo kulikuwa na namna mbalimbali za kuweza kujihami dhidi ya adui yao Mreno. Tutakwenda kuyaona. Vile vile tunao sehemu ambapo yalikuwa ni maji yao ambao walikuwa wakiyatumia kwa ajili ya shughuli mbalimbali zao hapa wakati kipindi chote hicho wakiishi katika eneo hili. Hivyo niwakaribishe sana, karibuni. Basi hapa haya ni majengo ambayo takriban yapo 12. Majengo haya yalitumiwa na wapigania huru wa Msumbiji. Pindi wanafika katika eneo hili, kuna baadhi ya wale mafundi waliokuwa wakishughulisha na shughuli za kiufundi ndani ya hii kambi, basi walikuwa wakikabidhiwa katika majengo haya wakifanya shughuli hizo. Basi tunaweza kuyaona yote yapo 12 kama tunavyoweza kuyaona juu, bati zake ni kama kuukuu, ndivyo yalivyokuwepo kipindi hicho, na hayakuwa kama hivi yanavyoonekana. Yalikuwa ni muundo wa maboma, kwa maana kwamba yalikuwa hayajafunikwa kama tunavyoona kama madarasa, yalikuwa yapo wazi tu. Kwa maana walipokuwa wakifika katika kambi hii hapa, walikuwa wakijihifadhi tu humo. Ndio maana tutaweza tukaona yapo chini kidogo. Sasa hivi tunavyoweza kuona inatumika kama madarasa, na majengo mengine yanatumika kama ofisi, na mengine yanatumika kama maabara. Hivyo ndivyo tunavyoweza kuona jinsi matumizi yake yanavyoendelea katika shule hii ya Masonya Sekondari. Hapa ni jengo ambalo kwa kipindi chote hicho ambacho walikuwa wakiishi katika eneo hili lilikuwa ikitumika kama sehemu ya kupatia huduma za kiafya, huduma za kiafya kama zahanati.
Kwa maana kwamba ilikuwa ni jamii hapa watu ambao walikuwa wakiishi, hivyo huduma zao za kiafya zote walikuwa wakipatia katika hospitali hao hii ndogo hapa, ambayo ilikuwa ni jengo maalum kama jengo la kutolea huduma zote za kiafya. Kama tunavyoweza kuliona kwa sasa linatumika kama bwalo la wanafunzi au sehemu ya wanafunzi kuangalizia televisheni na mikutano mbalimbali. Kama tunavyoweza kuona kwa sasa mkutano ukiendelea ndani humu, ndivyo ambavyo matumizi yake kwa sasa yalivyo. Ila kwa wakati huo kipindi chote ambacho walikuwa wakiishi katika eneo hili toka mwaka 1966 mpaka 75 ilikuwa ikitumika kama kituo cha afya, na waliokuwa wakipata huduma hizo ni wapigania huru wote wa Msumbiji. Raia baadhi baadhi tu, lakini wengi wao walikuwa ni raia tu ambao walikuwa wakiishi katika kambi hiyo, ambao ni wapigania huru wa chama cha Msumbiji Frelimo. Na eneo hili ni eneo ambapo zilikuwepo ofisi za wapigania huru wa chama cha Frelimo. Mara tu baada ya kukabidhiwa eneo hili rasmi mwaka 1966, shughuli za ofisi hazikulala, bado ziliendelea. Hivyo shughuli zao zote za kiofisi zilikuwa katika mazingira haya hapa. Kama tunavyoweza kuona, baadhi ya majengo mengi yameweza kupotea na haya tunayoyaona haya hayakuwepo, lakini kulikuwa na ofisi zao ambazo zilikuwepo maeneo haya mbele ya bendera hapa, na kuna majengo mengine mengi yalijaa katika ukanda huu. Kama tunavyoweza tutaona baadhi, kuna hump, milima ya majengo yaliyobomoka. Hivyo basi shughuli zao za kiofisi kuu za chama zilikuwepo katika eneo hili hapa kama tunavyoweza kuona. Ikumbuke kwamba Samora Machel licha ya kuwa ni mwanaharakati aliyebobea katika upiganaji, yani vita, mwanajeshi imara hodari, lakini alikuwa na taaluma nyingine ambayo ni taaluma ya ualimu katika udaktari, hata katika kufundisha wengine, wanajeshi wengine, ili kuongeza ile hali ya upigania huru kuongezeka. Hivyo katika eneo hili hapa au hifadhi hapa, hili ni eneo ambapo ulikuwa ni ukumbi wa semina mbalimbali ambazo Samora Machel na viongozi wengine wa Msumbiji wapigania huru wa chama cha Frelimo walikuwa wakitolea mafunzo yao mbalimbali katika ukumbi huu. Kwa kipindi chote hicho, ina maana ilikuwa kama multipurpose hall. Sio licha tu ya kutolea mafunzo, hata semina mbalimbali na shughuli zote ambazo zilikuwa zikiendelea katika hifadhi hii au kambi hii hapa zilikuwa zikifanyika katika ukumbi huu. Hata hivyo, mnamo mwaka 1971 70, ndoa ya Samora Machel ilifungwa katika eneo hili hili na mke wake yule ambaye tunakumbuka kwamba ndio mke wake wa kwanza Bi Josina Muthemba, ilifungwa katika kambi hii ya Tunduru Frelimo. Hivyo kuna historia kubwa sana na ya muhimu katika kujifunza pia kwa viongozi hao wenzetu wa chama cha Frelimo wa Msumbiji, kwa maana kwamba siku hiyo viongozi mbalimbali wa Msumbiji walihudhuria, akiwemo aliyekuwa kiongozi wa rais wa kwanza Joaquim Chissano alihudhuria siku hiyo. Rais wa pili Armando Guebuza alihudhuria siku hiyo, na viongozi wengine wengi walifika siku hiyo ya sherehe ya ndoa ya Samora Machel. Ni katika ukumbi huu, licha ya kwamba ulikuwa ni ukumbi ambao ulikuwa ukitumika kwa ajili ya kutoa mafunzo mbalimbali ya kijeshi. Kama tunavyoweza kuona kwa sasa tumebakiwa na ubao tu hapa. Ubao huu ulitumika kipindi hicho, ilikuwa ni jengo ambalo limekamilika, lakini kwa sasa hivi ni ubao tu kama tunavyoweza kuona. Na hapa ni nyumba ambayo ilitumiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kipindi chote ambacho wa chama cha Frelimo Msumbiji walikabidhiwa eneo hili hapa, basi baba wa taifa alipokuwa akitembelea eneo hili au akitembelea hifadhi hii, alikuwa akifikia katika nyumba hii hapa. Na ikumbuke kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere licha ya kwamba alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini Tanzania tulipata nafasi kubwa na heshima kubwa ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alituwakilisha kwa kipindi chote hicho. Kuanzia mwaka 1966 alikuwa ni mwenyekiti wa ukombozi wa kamati ya ukombozi Wa nchi za kusini mwa Afrika. Hivyo alikuwa akifika katika eneo hili sio kama rais tu, bali tu kama mwenyekiti katika kuja kutekeleza majukumu yake ya kimataifa zaidi. Hivyo kwa kipindi chote alichokuwa akifika hapa, alikuwa akikuja kupumzika katika jengo hili hapa. Licha kwamba ndio Eduardo Mondlane alikuwa ni rafiki yake wa karibu, Samora Machel alikuwa ni rafiki yake wa karibu, lakini akusita kuja kufika katika eneo hili hapa kuja kuangalia ni jinsi gani Msumbiji nayo inaweza ikakomboka na ikajipatia uhuru wake. Kwa sasa jengo hili linatumika kama nyumba ya kuwahifadhia watumishi, walimu ambao wanaitumia nyumba hii kwa sasa. Kwa mbele yake pale kuna jengo ambalo ni nyumba ambayo sasa ilikuwa ni presidential house ya viongozi wa chama cha Frelimo. Ameitumia Eduardo Mondlane, ameitumia pia Samora Machel kwa kipindi chote ambacho alikabidhiwa kambi hii hapa. Na kutoka kwenye nyumba hii hapa, chumba alichokuwa kikitumia baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kuna handaki ambayo limepita chini kwa chini mpaka kufikia katika nyumba ile pale. Na kutoka kwenye nyumba ile pale kwa chini yake pale kuna jengo ambalo jengo hilo lilikuwa ni jengo maalum kwa ajili ya mawasiliano. Mawasiliano ambayo alikuwa akiyatumia Samora Machel na viongozi wengine wa chama cha Frelimo ili kuweza kupata taarifa mbalimbali Msumbiji na katika kambi zingine ambazo zilizopo hapa Tanzania. Na hapa hili ni jengo ambalo lilikuwa ni jengo la mawasiliano kwa kipindi hicho ambacho walikuwa wakiishi katika eneo hili hapa, na lilitumiwa na viongozi wa Frelimo kipindi hicho. Sasa tunamzungumzia ni Samora Machel ambaye alikaa kwa muda mrefu. Kwa alikuwa akitumia jengo hili kwa mawasiliano ya siri, kwa maana kwamba alikuwa na uwezo wa kutoka kwenye nyumba yake ile anamopumzika pale, akapita chini kwa chini kwenye handaki na kutokea humu na kufanya mawasiliano pasipo yoyote kujua. Labda tutajiuliza mawasiliano gani alikuwa akiyafanya. Humu ndani kulikuwa na radio calls na vifaa vingine vya mawasiliano, na pengine labda anataka kuja kuwasiliana, kufanya mawasiliano ya siri pia alikuwa akifanyika katika jengo hili hapa. Na kutoka katika jengo hili hapa kwenda katika nyumba yake kuna handaki ambayo limepita kwa chini, na kutoka kwenye jengo hili la mawasiliano kuna linaunganisha handaki lingine mpaka kwenye eneo ambalo alikuwa amejenga mahandaki mengine mengi. Hapa ni sehemu ambapo zilikuwepo ni ofisi za Umoja wa Wanawake wa Msumbiji kwa kipindi hicho. Hapa mbele tunapoona kwenye kibao hapa ilikuwa ni jengo la ofisi, lakini kwa sasa lilikwisha bomoka. Na ndipo ambapo mkutano wao wa kwanza wa Umoja wa Wanawake wa Msumbiji, yaani ukijumlisha kambi zao zote zilizopo hapa Tanzania ambazo walikabidhiwa kuanzia mwaka 1962, ukitaja ile ya makao makuu ya Dar es Salaam na Chingwea, Liwale na Kondoa Dodoma. Wote wanawake walikusanyika katika kambi hii katika eneo hili hapa na kufanya mkutano wao tarehe 16 Machi mwaka 1973. Na ndipo hapa hapa ambapo walianzisha rasmi umoja huo. Katika kuanzisha umoja huo, maana baada ya huo mkutano wa kwanza 1973, mkutano wao wa pili ulifanyika mwaka 1992 mjini Maputo, Msumbiji, huko baada ya kupata uhuru. Kwa katika historia na kuenzi umoja wa wanawake wa Msumbiji, ndio hiki ambacho tunakiona leo hii. Tumeifanya shule hii kuwa ni shule special kwa ajili ya wasichana kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita, ikiwa ni pamoja na kuenzi adhma ya kuenzi umoja huo wa wanawake wa Msumbiji ambao walifanya mkutano wao mkubwa hapa na walianzisha hapa hapa Tanzania katika kambi hii ya Tunduru Frelimo. Licha ya kwamba ni eneo ambapo mkutano wa umoja wa wanawake wa Msumbiji uliweza kufanyika katika eneo hili hili. Sasa jiwe hili limewekwa rasmi mwaka 2008. Moja kati ya alama ambazo zimebakia mpaka leo hii, ambazo zilikuwepo kwa kipindi chote hicho ambacho waliishi toka mwaka 1966 mpaka 1975 walipopata huru, ni hii miti ambayo ilipandwa kuzunguka jengo, ambayo kwa huku kwetu Tunduru ikishakauka tunaita mikongowele. Ikishakauka inaitwa mikongowele, na matumizi yake tunatumia kwenye kujengea vyoo, yanatumika kama nondo. Miti hii basi ilipandwa kuzunguka jengo hili la Umoja wa Wanawake wa Msumbiji ambao ofisi zao zilikuwa katika eneo hili hapa. Hii ni hifadhi ya wapigania huru wa chama cha Frelimo cha Msumbiji. Katika kujihifadhi katika eneo hili walijenga maandaki ya dharura, kwa maana kwamba kuweza kujificha pindi tu adui yao angeweza kuja kuwadhuru katika kambi hii ya Frelimo Tunduru. Hivyo basi hii ni moja kati ya sampo ya maandaki yao ambayo yalikuwa katika ukanda wote huu, yalikuwa ni mengi. Yalikuwa ni mengi, lakini ni moja kati ya sampo ambapo tunaweza tukaliona hili limetitia. Sio kwamba watu wamechimba, hapana, limetitia lenyewe, na mengine yameweza kuharibika juu kutokana na shughuli za kibinadamu zilizokuwa zikifanyika kwa kipindi kile ambacho walikuwa wameshaondoka katika eneo hili hapa. Maandaki haya ni aina ya maandaki ambayo yalichimbwa kwa maana kwamba kutoka andaki moja, yani kwa umbo la mstatili, kwenda andaki lingine kulikuwa kuna njia. Kutoka andaki moja kwenda lingine kulikuwa kuna njia ambayo ni ya chini kwa chini, na kwa juu waliweza kusiliba na kufunika kabisa kwa kupanda nyasi, kwa maana kwamba hata ungeweza kufika katika eneo hili usiweze kujua kama pengine hapa pana andaki. Na moja kati ya njia ambazo zinaonekana, ambazo kwa sasa zinaonekana zinatitia, ni pamoja na hii hapa kama tunavyoweza kuiona. Na njia hii ndio ambayo njia imenyoka mpaka kwenda kwenye majengo ambayo walikuwa wakiishi wao kule. Na lile pale mbele yetu ni jengo ambalo ni miongoni mwa masalia ambayo yamebakia kwa kipindi hicho, yalitumika kwa kipindi hicho. Ifahamike kwamba kuna kitu ambacho sijazungumza. Eneo hili pia kati ya kambi zao zote ambazo walikuwa wamekabidhiwa hapa nchini Tanzania, eneo hili la Tunduru Frelimo ilikuwa ni education center. Watoto wao wa wale viongozi wote walikuwa wakipatia hapa elimu ile ya chekechea na msingi. Miongoni mwa viongozi wameweza kusoma katika eneo hili hapa, viongozi wa Msumbiji wakubwa, akiwemo huyu rais wa sasa Filipe Nyusi amesoma hapa shule ya msingi, akiwemo aliyekuwa balozi wa Tanzania, balozi wa Msumbiji nchini Tanzania kwa kipindi cha mwaka 2008 mpaka na 15, Zakaria Kupela amesoma hapa, na viongozi wengine wengi walikuwa wakipatia hapa shughuli zao za kielimu. Naam, mtazamaji wa kipindi cha Chetu ni Chetu, na hii ndiyo historia fupi ambayo tumeweza kuisikia kati ya yale mengi ambayo yapo katika hifadhi hii. Ifahamike kwamba unapozungumzia uhuru wa Msumbiji, wa nchi ya Msumbiji, huwezi ukaacha kuitaja nchi ya Tanzania, huwezi ukaacha kuitaja mkoa wa Ruvuma, na huwezi ukaacha kuitaja wilaya ya Tunduru. Ukafika moja kwa moja mpaka hapa Tunduru Frelimo, ambapo kwa sasa ni shule ya sekondari ya wasichana Masonya. Eneo hili ni eneo ambalo lilitengwa kimikakati kuhakikisha kwamba Msumbiji nao wanakomboka, wanakuwa huru chini ya mkoloni Mreno. Mnamo mwaka 1975 ndipo ambapo furaha yao rasmi iliweza kutangazwa rasmi, kwa maana kwamba wakawa wako huru sasa, wanaweza wakafanya cha kwao kwa uhuru. Hivyo basi ni kutokana na eneo hili hapa la Masonya Sekondari. Kutokana na hicho basi tumejifunza vingi. Hivyo nawakaribisha sana kuja kupata historia hii ambayo ni chachu ya sisi kujua ni wapi tumetoka na ni wapi tunaelekea. Karibuni sana Masonya Sekondari.
Tunapovienzi vyetu ni lazima kuhakikisha tunawarithisha watoto wetu ili kulinda tunu hii tuliyojaliwa na Mola.
TFS tumerithishwa, tuwarithishe.
Mnyonge akikosa haki mbele ya hakimu, ataitafuta hata kwa ncha ya upanga. Ardhi ni yetu na kila kilichomo ni mali yetu. Chetu kamwe hakiwezi kuwa chao, kitabaki kuwa chetu.
Chetu ni chetu. ITV Super Brand Afrika Mashariki.
Chetu chetu cha Tanzania yetu we da tutunze vya kwetu kwa Tanzania ya leo na ya kesho. Hifadhi za taifa, majengo ya historia, historia makabila, asili ya Mtanzania. Yeah. Chetu ni chetu, chetu ni chetu.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.